Mpendwa, Yesu atakuruhusu upitie mapito magumu, atakuruhusu upitie mambo mazito. Sio ni kwa sababu hakupendi, lakini ni kwa sababu mbili. Moja, ili adhibiti imani yako, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani, na ukikosa imani, Mungu hapendezwi nawe kamwe, kwa sababu Mungu hupendezwa na imani. Pili, Mungu avune utukufu. Anaifahamu hali yako, anajua tunayopitia, anajua barakoa. Kweli unafikiri virusi vya korona haviwezi kupita kwenye barakoa kweli? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Kaisari apewe yake na Mungu apewe yake. Ujinga sio utajiri wetu. Mpendwa, nataka nizungumze wakati kama huu. Wakati kama huu, wakati unasikia kufa moyo, wakati mwingine tutajikokota kuja hata katika ibada. Sisi ni binadamu na udhaifu wetu. Lakini ufahamu ya kwamba unapoongoza sifa ama kusoma tu Zaburi ama kuja kushiriki na wengine, wewe unakuwa support na hujui wewe Mungu anakutumia kivipi kuleta ushindi juu ya maisha ya mtu mwingine. Wapendwa, tusichoke. Basi Yesu akasema, kama ni hivyo mniombee siku 3 mfunge, nami nitaivunja sheria, kwa sababu siwezi kuenda mbele ya mfalme kabla hajaniita. Lakini kwa sababu kuna shida kuu, kuna kifo, kuna kuangamizwa kwa watu wetu, nitaivunja sheria. Afadhali kuivunja sheria ya binadamu ili Mungu atukuke. Esther alivunja sheria na akasimama amejipodoa. Baada ya maombi, mfalme akamuona, ikampendeza. Kimusa njoo, akamuita. Mungu atafungua njia. Hata palipofungwa na sheria, Mungu yuko juu ya sheria. Hatusemi kwamba Mungu huvunja sheria, lakini Mungu yupaa juu ya sheria. God supersedes the law. Amen. He don't break the law. He's a God of justice and just. Basi wakati Galatia 4:4, wakati kama huu tuone Wagalatia pia anatumia maneno kama yale Paulo akiandikia kanisa la Wagalatia. Anasema mstari wa 4, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Tumefanyika kuwa wana wa Mungu kisheria. Sisi ni wana wa Mungu. Sisi ni wananchi halali wa Mungu, wa ufalme wa mbinguni. Lakini hatukufanyika vile kabla ya wakati kutimia. Utimilifu wa wakati, the fullness of time. Mpendwa, usije ukamwambilia ama ukapromise watu wawili kitu duniani. Kuna watu sampuli mbili, usije ukawapromise milele na milele. Wewe tulia tuli kama maji mtungini. Wa kwanza ni mwanamke. Usimwahidi mwanamke chochote, nyamaza. Wengine wanasema inshallah basi. Lakini mwanamke ukimwahidi mpaka kaburini hata sahau. Amen. Amen. Wa pili ni Ni mtoto. Mimi nakumbuka babangu aliniahidi nikisoma vizuri ataninunulia pocket radio. Wakati ule pocket radio ilikuwa uko juu kabisa. Basi nilimwamini babangu, lakini mpaka leo sijaipata hiyo pocket radio. Na sijasahau. Na sitosahau. Lakini hiyo radio nilikuwa naenda madukani naangalia window shopping, naona ilikuwa inatoka shilingi za Kenya 80. Nasema baba yangu ataninunulia redio. Sasa itakuwa hii ya 80 ama hii ya 90. Kila siku. Mpendwa, nasi tuko vile vile wa Kristo. Mungu ametuahidi, lakini tuko kama watoto. Mungu ameniahidi, ni leo ni kesho. Hapana, mpaka wakati wa Mungu ufike na ukamilike. Yesu akazaliwa wakati wa Mungu. Na mkumbuke Waroma ndio walikuwa, Warumi ndio walikuwa wanatawala nchi yote. Na wakati ule ni lazima wangetawala, ni kwa sababu wao ndio walileta kifo cha msalaba. Na Yesu ilikuwa afe msalabani. Basi Warumi lazima wangekuja kwanza, watengeneze barabara kabisa, ndio injili nayo ipate kuhubiriwa vizuri. Na kabla ya Warumi waje, kukaja wale Wagiriki. Na Wagiriki lazima wangekuja kwanza na akili nyingi, kwa sababu andiko Agano la Pili Jipya limeandikwa kwa Kigiriki. Sasa lazima wasomi na ulimwengu wote ungejua kunena Kigiriki. Hata ingawa Warumi walikuwa wanatawala, waliwaajiri wale Wagiriki waje wafunze watoto wao, kwa sababu shule na elimu ilikuwa ya Kigiriki. Hata mimi nimesoma Kigiriki kwa sababu nielewe maandiko matakatifu. Tuelewane? Wakati wa Mungu lazima utimie. Hata unapotarajia mtoto azaliwe, unajua ni miezi 6, unaanza kununua sijui nini shopping, sijui umeanza kufikiria ni hospitali gani, sijui umeanza kuangalia mambo ya insurance, unajipanga mpaka wakati ufike ndio mtoto kamekuja, kakute malazi, kakute kitanda, bed cot. Kuna wakati kulingana na Mungu. Nataka ni kama unaandika uandike, nimekuja na mambo 10 ya wakati. Kusudi la Mungu, wakati lazima utimie kulingana na kusudi alilokusudia Mungu. Na maisha yako ni kusudi la Mungu. Mambo yanayotendeka katika maisha yako hayamkuti Mungu by surprise. Mungu hapigwi na butwaa, kimetendeka nini? Kimetendeka? Hapana. Kuna kusudi. La pili, mapenzi ya Mungu linalotendeka katika maisha yako, mapenzi ya Mungu, mema ama maovu. Kwa sababu jaribu, Yesu maandiko anasema, Marko anasema kwamba Yesu alijazwa na Roho Mtakatifu, naye Roho Mtakatifu akamuongoza kuelekea jangwani akajaribiwe na Ibilisi Shetani. He? Amina. Amina. Alafu nikuulize, Yesu alijaribiwa wakati gani? Wakati amefunga siku 40, wakati yupo na Mungu anaongea na Mungu, wakati sauti ya Mungu imenena ikasema, huyu ndiye mwanangu naye anayenipendeza. Lakini wakati ule kuna uungu na Roho wa Mungu kabisa, hata ndovu, sio ndovu, njiwa akatoka juu akaja kama ishara ya amani na Roho Mtakatifu. Wakati ule Yesu akiwa karibu na Mungu ndio akapata majaribu mazito. Mpendwa, unapojaribiwa si kusema umetenda dhambi, ni kusema Mungu amekupa imani na amejua amekupa nguvu ili utoke upande mwingine, adhibiti imani yako na uwe zaidi ya mshindi, na Mungu apokee utukufu. Sema amina. Ratiba ya Mungu. Mungu ana ratiba yake ya wakati. Mpango wa Mungu. Mungu ana mpango. He's a God of order. Ni Mungu aliye na mpangilio. Na sio kusudi tu, lakini pia Mungu ana majira. Kila kitu kinatendeka kwa majira yake. Tutaona katika Mhubiri 3. Pia neno la Mungu, Mambo yanatendeka kwa wakati kulingana na neno alivyosema. Nasoma katika Biblia, basi kama ilivyonenwa katika maandiko, bikira atamchukua mimba na anakuta Isaya 7:40. Neema, sema nami neema. Wakati pia unategemea neema. Kama neema ipo, Yusufu akaambiwa chukua mama na mtoto mtorokee Misri. Neema ipo huko mpaka hawa wanaomtafuta kumuua Yesu wafe. Neema ya kutoroka pia ikapatikana. Kuna neema katika dhiki. Na niseme sheria, wakati pia unaenda na sheria, unaandamana sambamba na sheria. Kuna sheria za Mungu. Nikiinua hii saa niachilie, itaanguka chini, kwa sababu kuna sheria, kuna law ama amri ukitaka. Kuna sheria ya gravity. Gravitas inavuta chini, ukirusha kitu juu kitaanguka chini. Ni sheria. Zipo natural laws na pia kuna spiritual laws. Sheria ya Mungu ya kiroho ama ya kidunia. Na pia tisa, amri ya Mungu. Kama Mungu amesema litatendeka. Amri. Akaamrisha samaki ammeze Jona kwa amri ya Mungu. Na 10, nataka nimalizie na sala. Sala ni muhimu kwa sababu Joshua aliambia jua lisimame. Kwa ombi la Yoshua jua likasimama. Akasema wewe jua wewe, simama hapo hapo hapa, nisimame, haya sawa. Kwa nini? Ni kwanza nimalize vita. Usiende usilale kabla sijamaliza vita. Jua likatulia tu. Musa akamwambia Mungu, Mungu usipoondoka nasi hatubanduki, hatutoki hapa. Mungu amesema nitakutumia malaika waongoze. Musa akasema hapana, Mungu, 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 nakulilia, nakulilia, nakulilia. Mungu akasema nitawamaliza hao Wayahudi kwa sababu wamemsujudu, wamemuinamia ndama. Musa akasema Mungu nakuomba, tubu. Hawa ni watu wako, hawa ni wana wako, usiwamalize. Mungu akasema nitaanza kizazi kipya na Musa akasema hapana, Mungu nakusihi. Mungu akatubu. Sala, prayer works miracles. Amen.
Amen.
Kweli. Mhubiri 3, tukimbie sasa. Nimesema ujumbe huu ni wa siku 3. Mhubiri 3. Kwa kila jambo kuna majira yake. Kwa kila jambo, in everything, in everything, kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Hatuna nafasi kuchambua majira na wakati, tofauti ya majira na wakati, lakini ipo tofauti. Nasema kwa kila jambo kuna majira yake. Kwa kila jambo, hata COVID kuna majira na wakati wake, na utakwisha, kwa sababu wakati ukisha umekwisha. Wanaofanya kazi kwa mahospitalini na katika health science wanasema mtu akifa hawasemi amekufa, wanasema Douglas has expired. Yaani wakati wake umekwisha. Ni kama battery ime expire. Hana vitals. Sasa daktari anasema, nurse anasema no vitals, hakuna yeye asemi ameaga. Hapana, daktari ndiye ana mamlaka ya kusema kweli ame expire. Mpendwa, hata shida, hata mapito ulio nao yana expiry date, yana wakati wake wa kukoma na lazima yakome. Hata corona itakoma, hata delta itakoma katika jina la Yesu.
Amen.
Na tutasimama tena, Bwana awe nanyi, awe pia nanyi, takiane amani. Na tuanze kutakiana amani bila social distancing. Sasa tunatakiana amani ile ya hewani. Mambo poa. Mhubiri 3:11 anasema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Hata hii corona, kuna watu wametajirika, wananuka, wananukia hela na utajiri. Unasikia tu wata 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 wata, kwa Sababu ya korona. Mpendwa, nataka nikuambie kwamba katika uovu na mabaya kuna uzuri wake. Hebu tutizame mfano katika Mwanzo 5, nisipomaliza tutamaliza siku nyingine. Bwana asifiwe. Mwanzo 5:28. Lameki akaishi miaka 182, akazaa mwana, akamuita jina lake Nuhu. Sasa niwaulize, kwani mzee anajifungua mtoto? Mzee ndiye amezaa ama ni wamama wanazaa? Haya, sababu anaitanishwa mtoto anaitwa na ukoo wa baba. Lameki akazaa mtoto, mwana akamuita Nuhu, akinena. Ye, siku hizi unazaa mtoto unasikia huyu nani makwapa, huyu mwingine nani, huyu mashimoni, na huyu mwingine wapi, huyu tumuite hapana. Sio Shikwekwe, Shikwamba, Shikwekwe, hapana. Unamuita jina na kusudi. Amina. Lameki akasema huyu ni Nuhu, akinena huyu ndiye atakaye tufariji kwa kazi yetu na taabu ya mikono yetu. Mzee amepata mwana, anasema huyu ni Nuhu, huyu ndiye atakaye tutuliza. Na pili, na yeye atatuokoa katika laana Mungu aliyoilaani nchi hii. Huyu si mwana wa kawaida, huyu ni Nuhu. Sasa unapokuta Nuhu, Nuhu ni kusema wewe ni Mwokozi, wewe ni mfariji. Bwana asifiwe. Wewe na wewe umeitwa jina, unaojulikana kwa hilo jina. Mungu akikuita na kuita hilo jina kwa wakati huu, wewe ni msaada, wewe ni msaada kwa wengi, wewe ni wokovu wa wengi, wewe ni mfariji wa wengi. Ni kwa sababu Mungu amekuita na amekuweka mahali amekuweka uwe msaada na wokovu katika jina la Yesu. Haya, huyu ni mwanaume, twende kwa mwanamke sasa. Kutoka 2. Haya, umeona mwanaume hatuambiwi sababu zake za kumuita Nuhu. Yeye aliona mateso akamuita hivyo. Sasa tuone mama naye. Mtu mmoja Kutoka 2. Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana. Sasa ni mwanamke. Bwana asifiwe. Apele Lameki alizaa mwana. Sasa huyu mama amechukua mimba, ametupa details zingine ambazo hawakutupa upande ule. Haya, tizama. Na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri, kusisitiza emphasis ni kwangu, sio Biblia kusema. Inasema alipoona ni mtoto mzuri akamficha miezi mitatu. Na kwa sababu tuko katika nyumba ya Bwana na kuna uhuru, niwaulize kina mama, kwani kuna watoto ambao sio wazuri? Hiyo ni ya mama. Hatutaki jibu kanisani, labda tukitoka. Lakini huyu mama, sababu ya huyu mama kumficha mtoto, hata hakumpa jina. Alimficha miezi mitatu. Biblia inasema alipoona ni mtoto mzuri akamficha miezi mitatu. Sasa sijui alikuwa akilia kanafunikwa na taa, kanafunikwa na nini, kanapewa titi hivyo miezi mitatu. Kuficha mwanaume si ni kazi. Mama watu walimuona ni mjamzito, sasa yuko wapi? Mtoto gani? Mtoto gani? Hawa Waswahili, mtoto gani wale kwa Mswahili? Mtoto gani? Unaona mtoto wewe? Unaona mtoto? Haya. Lakini Biblia inasema na alipoona hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Huyu mama, kitendo anachokitenda huyu mama ni kwa sababu yeye kwa ufahamu wake kama binadamu na udhaifu wake aliona kitoto kizuri, basi tosha. Lakini hajui kwamba huyu ni mpakwa mafuta, ni Nabii wa Mungu ambaye Mungu amemteua, lakini mama yeye hajui hayo yote. Aliona mtoto mzuri. Kwa kuona mzuri, Mungu anaona nabii, anaona Mwokozi atakayekomboa wana wa Israeli kutoka Misri. Mpendwa, haijalishi unaona nini, perspective yako haijalishi inaonekana vipi, lakini unachokiona pia Mungu ana mpangilio na ana mradi mkubwa juu ya maisha yako. Mtoto mmoja akasema, baba, baba, ndege ni nini? Ndege anayeruka juu ni nini? Akasema, ah, unamwona? Ni kaka kadogo. Alafu akampeleka kwenye airport, akasema huyu ndio yule ndege. Ah, kwani mkubwa? Perception yako. Mpendwa, Mungu atajifunulia kwako. Ufunuo wa Mungu kwako utaambatana na imani yako na ufahamu wako. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Na usikubali mtu akudharau kwa sababu ufunuo wako ni mchache ama ni haba. Hebu soma Mwanzo 1:22. Uone huyu mama, kinachoonekana kuwa kifo, hata kama kimekuja kama kifo na laana, kwako kitageuka kiwe baraka. Farao akasema, kisha huyo Farao akawaagiza watu wake akisema, kila mtoto mwanaume atakayezaliwa mtamtupa motoni, na kila mtoto mwanamke mtamhifadhi hai. Kwa hivyo mwanaume yeyote aliyezaliwa alichinjwa akauawa maji. Mto naye ukawa ni kichinjio cha kizazi cha kiume. Lakini huyu mama kwa sababu ni mtoto mzuri, vijana wengine wote, wamama wote wamewachinja watoto wao, wamewatupa. Huyu mama akasema mtoto wangu ni mzuri, nitamuhifadhi. Baada ya miezi mitatu akamjengea kisafina, akapaka lami, akatia lami kisafina kadri ya saizi ya mtoto. Nataka nikwambie hivi, Mungu amekujengea kisafina, amekipaka lami. Hata kuje corona na COVID, Mungu anakuweka pale pale katika safina yake. Na ujue sio mtoto wa kwanza. Musa hakuwa mtoto wa kwanza, kulikuwa Aroni na kulikuwa Miriam, walikuwa wakuu wakubwa wa Musa. Miriam akaambiwa, wewe tembea kwenye kisafina ukilinde, na mtoto hana jina bado. Mpendwa, haijalishi hauna jina, Mungu atakupa jina.
Amen.
Binti ya Farao akakuja akapita pale akasema, mtoto, mtoto, lakini mweusi ti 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 kama Myahudi, na sisi ni weupe pe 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 kama wa Misri. Akasema, lakini nimekipenda kitoto, tamuita Musa, yani aliyekombolewa kutoka kwa maji. Wengine wamekufa na maji na huyu amekombolewa na maji. Mpendwa, imani yako itakukomboa, imani yako itakukomboa. Wengine wakizama, wewe huzami, katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Wakati kumbe hata huyu binti ya Farao hajui kwamba huyu ni nabii wa Mungu. All expenses paid, nani by the mother. Woo, hallelujah. Baraka za Mungu hazina huzuni, hazina majuto. Mungu atakubariki na baraka yake kwa wakati wake itakuwa manufaa kwako na kwa watu wengi. Amen.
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 Naona wakati umenipa kisogo, nitakomea hapa, alafu tutaendelea baadaye. Mungu awabariki. Tusimame. Baba, katika jina la Yesu, kwa wakati wako unafanya kila kitu, kila jambo kiwe kizuri. Jambo lote, jambo lolote, mambo yote yawe mazuri. Hata licha ya kuwa mwanzo waweza ukaonekana ni mbaya, lakini ukitamatisha, tukifika Omega, Mungu, kitaonekana kizuri na kitakuwa kizuri. Tusaidie kujua nyakati na wakati Na tujue maisha yetu, Mungu tuyaelekeze katika wakati wako. Tizama, unasema katika Yeremia 29 kwamba najua mawazo, najua fikra, najua mipango, najua ninayokusudia, ninayokuwazia, mawazo mema, mipango mema, afya njema, ufanisi mwema, furaha njema, uzuri wote mwema. Asante Bwana, tusaidie kutambua kwamba sisi sio kosa, hatupo hapa kwa bahati mbaya, lakini tu wazima kwa mpangilio wako. Hata wanaougua Bwana, wasaidie kuelewa kwamba watapona. Ni wakati imani yao imewekwa kwenye mizani. Wasaidie kuelewa lazima wapiganie imani yao ili wawe zaidi ya washindi, kwa sababu umesema wao ni zaidi ya washindi, na mapepo yote tunayakemea na ushindi wote tunaupokea katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Bwana asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu kwa neno lake kupitia mtumishi wake. Natarajia kwamba Wote mliopata nafasi ya kuingia nyumbani mwa Bwana Jumapili ya leo na wale mlioko mtandaoni, tunapenda kuwashukuru wote. Mungu awabariki. Karibuni tena Jumapili ijayo, Jumapili ya tarehe 15 ambayo tumeitangaza tangu huko nyuma, itakuwa ni Jumapili ya kumwaga mpiga kinanda wetu Dr. Tim na mkewe Betty Ganta ambao wanastaafu kwenye kutumikia kanisa hili la Getsemani na vile vile ibada ya Kiswahili. Kwa hiyo itakuwa ni Jumapili yao ya mwisho. Karibuni wote Jumapili hiyo ya tarehe 15 saa 7 kamili. Tutakuwa na ibada kwa ajili yao vile vile, na pia baada hapo tutakuwa na viburudisho kidogo kwa ajili ya kutakiana heri na vile vile kuaga kwa ajili. Karibuni wote na pia tuwakaribisha wengine. Napenda kuwashukuru wote mliopata nafasi Ijumaa iliyopita ya tarehe 6 kwenye Bible study ambayo iliongozwa na mtumishi wa Mungu Engineer Goodluck Mushi kutoka Tanzania. Tarajia kwamba kila mmoja alibarikiwa. Karibuni, napenda kuwashukuru wote, na vile vile yale mafundisho bado yako kwenye Facebook. Kama ungependa ulikosa Ijumaa, unaruhusiwa kwenda kutazama, na vile vile atakuwa kwenye YouTube hapo mbele baadaye. Nafikiri ndio hayo, sijui kama kuna basi kwa kuombea sadaka na vile vile kwa ajili ya kuahirisha, ningependa tena kumkaribisha Bishi.
Baba, kikapu hiki Bwana si kikapu kama vingine. Hela zilizomo ndani Bwana tumezitoa kwako. Mungu zibariki, ni sadaka takatifu, ni zaka takatifu, ni matoleo matakatifu. Mungu, wache yawe kama sadaka ya Abeli kubariki, manukato mazuri Bwana yanayokupendeza. Bwana, tumekutii, umesema tulete zaka na sadaka zote katika nyumba yako. Pia tumeongeza matoleo. Mungu Baba, tizama sala zinazoambatana na matoleo haya. Tizama Bwana mahitaji yote Bwana, pokea na wakumbuke watoto wako. Bwana, tuko katika dhiki, tuko wakati wa shida. Mungu tukumbuke. Asante Bwana. Simameni sote, nyosha mkono juu, tusimame. Mungu aliye hai, Yehova awabariki, awabariki asubuhi, mchana na jioni. Awabariki leo, kesho na siku zote za maisha yenu. Yeye ambaye anasema kwa kinywa chake, maana nayajua mawazo ninaowazia nyinyi. Mungu, ni yapi haya unayotuwazia?
Yadhihirishe Bwana tunapofumkana Bwana kutoka hapa, kutoka katika ibada takatifu. Mungu, yadhihirishe mawazo haya unayotuwazia, mawazo ya amani, wala si ya mabaya. Mungu, katikati ya mabaya tunayopitia, katikati ya shida na unyonge na udhaifu wetu, Mungu, taabu, matatizo, hayo mawazo ya amani, Mungu, shusha hiyo amani. Wabariki wanao Bwana, kwa sababu wawe wabarikiwa wa Bwana. Mungu, umesema unatuwazia mawazo ya amani. Mungu, kutupa tumaini siku zetu za mwisho. Mungu, tunaweza kusema yaliyopita, lakini Bwana, maisha ya usoni na hapo mwisho ni ya baraka kuu kuliko mwanzo. Asante Bwana. Naye Bwana asema hivi, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanifuata, mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu kwa ishara, asema Bwana. Amin.